Nimekuja hapa kuleta maamuzi ya baraza la mawaziri kwamba katika vijiji 100 vya mkoa wa Tabora, vijiji 98 vimemegewa maeneo kwenye hifadhi zetu mbalimbali, na vijiji hivyo 98 vitabaki kwenye maeneo hayo wanayoishi. Vijiji viwili, kijiji cha Usinga na kijiji cha Ukumbi Kakoko, lazima vihame kutoka kwenye maeneo hayo. Kaliua oye! Najua ni habari ngumu, lakini nimetoa maelezo ya awali kwamba kazi hii tunayoifanya ni kazi ya maslahi ya taifa. Katika vijiji 100, busara za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, upendo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hekima za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan vimefanya vijiji 98 pamoja vijiji vyote 100 viliacha ardhi iliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya vijiji vikaenda kuvamia ardhi ya hifadhi. Lakini busara na huruma ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeona wananchi wenye vijiji hivi 98 wabaki. Vijiji hivi viwili viko ndani sana ya hifadhi, havitaweza kubaki. Kwa kijiji cha Usinga na kijiji cha Ukumbi Kakoko vitaondoshwa na wananchi watahama, wataenda kwenye maeneo yaliyotengwa. Kijiji cha Usinga kimetengewa eneo la ekari 4685 katika kijiji cha Kangeme. Wananchi watapangiwa huko na watahamia huko. Kijiji cha Ukumbi Kakoko kitaenda kwenye kijiji cha Lumbe na kimetengewa ekari 1590 na kitahamia huko. Wito tunaotoa ni kazi ya kugawa maeneo haya iwe kazi shirikishi. Maeneo haya yanayogawiwa sio maeneo ya serikali ama ya viongozi wa vijiji, ni maeneo ya wananchi. Kwa lazima mgao ufanyike kwa haki, ili kila mwananchi aliyokuwa anaendesha shughuli zake hapa kwenye kijiji cha Usinga na kila mwananchi aliyokuwa anaendesha shughuli zake kwenye kijiji cha Ukumbi Kakoko aweze kupata eneo la kufanya shughuli zake. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inayo maelekezo ya kufuta usajili wa vijiji hivi viwili ili wananchi wanaotoka hapa waende wakaungane na wananchi wengine kwenye vijiji vile wanapokwenda, waende kushirikiana nao katika kutekeleza maendeleo. Serikali imejipanga ikijua wazi maeneo mnayokwenda yatahitaji huduma za jamii, ikijua wazi maeneo mnayokwenda huduma za jamii za sasa haziwezi kubeba mzigo wa ninyi mnaokwenda. Serikali imejipanga, itahakikisha mnakokwenda mtakuta huduma za jamii ambazo zitatosheleza idadi ya ninyi mnaokwenda. Haya ni mapenzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, naomba kusema swala ambalo ulivamia we mwenyewe halipashi kuwa na fidia, kwa sababu yako maeneo yenye ardhi ya kijiji, na haya maeneo mnayoishi ni maeneo ya hifadhi kama nilivyosema, yalikuwa ya msitu wa Mpanda Line, sasa ni hifadhi ya Luganzo Tongwe. Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kwa upendo wake kwa wananchi ninyi kuweza kuwa na kifuta jasho ambacho kitafanyika kwa yale maimarisho mliyoyafanya. Maana neno fidia linalindwa na sheria ya uthamini na usajili wa wathamini. Unapozungumza fidia, maana yake lazima umfanyie mtu uthamini, kama ni nyumba, nyumba yake, kama ni ardhi, ardhi anayomiliki. Lakini ardhi mnayoishi hapa, ardhi mnayolima hapa si miliki ya wananchi, ni ardhi ya hifadhi. Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itafanya uthamini wa majengo, tunaita maendelezo, alafu maendelezo yale yatakuwa na kifuta jasho. Kule unakoenda utapewa ardhi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ardhi ya hifadhi inayobaki hapa Kule utapata ardhi yenye heshima zaidi ambayo itakuwa chini ya umiliki wako, na tunaamini maisha utaenda kuishi kule yatakuwa ni bora kuliko maisha ya wasiwasi ya kuishi hapa ndani ya hifadhi ambayo ni maslahi mapana ya taifa na inamilikiwa na Watanzania wote kwa pamoja, na hakuna mwananchi mmoja mmoja hapa ana uwezo wa kumiliki ardhi hii.